Asante sana na uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie pale nchini Venezuela ambapo tunaambiwa kwamba mamlaka nchini Marekani imekamata ndege ambayo inatumiwa na rais wa Venezuela Nicolas Maduro kutoka katika Jamhuri ya Dominica na kuipeleka Florida Kusini. Wizara ya Sheria imesema ndege hiyo ilikamatwa kwa ombi la Marekani baada ya kukiuka vikwazo. Wanasema akijibu hatua hiyo ya Marekani, waziri wa mambo ya nje wa Venezuela ameshutumu Marekani kwa kufanya uhalifu wa mara kwa mara ambapo hauwezi kuelezewa kama ni kitu kingine chochote isipokuwa ni kuiharamia. Ameongeza kuwa Venezuela inahifadhi haki za kuchukua hatua zozote za kisheria kurekebisha uharibifu ambao umesababishwa na Marekani kwa muda huu. Habari za kukamatwa kwa ndege hiyo zilitolewa katika taarifa ya Wizara ya Haki nchini Marekani kwa vyombo vya habari, ambapo mwanasheria mkuu Merrick B siku ya jana alisema Wizara ya Haki ilikamata ndege ambayo tunaidai ilinunuliwa kinyume na sheria kwa dola milioni 13 kupitia kampuni bandia na kusafirishwa nje ya Marekani kwa matumizi ya Nicolas Maduro na waandaji wake. Grand Poli aliongeza kuwa uchunguzi utaendelea kuwazuia watumiaji rasilimali za Marekani kudhoofisha usalama wa taifa la Marekani. Hatua hiyo inajiri mwezi mmoja tu baada ya uchaguzi wa Julai 28 ambapo Maduro alitangazwa kuwa ni mshindi bila kuonyesha rekodi ya upigaji kura na licha ya madai ya udanganyifu kutoka kwa upinzani. Serikali ya Rais Joe Biden haitambui ushindi wa Maduro baada ya mgombea wa upinzani Edmundo. Serikali ya Joe Biden haitambui ushindi wa Maduro baada ya mgombea wa upinzani Edmundo na kiongozi Mariana Corina kuchapisha asilimia 81.7 ya ushindi ambao unaunga mkono upinzani. Wanasema taarifa katika Wizara ya Sheria imeeleza kwamba mwishoni mwa mwaka wa 2022 na mapema mwaka wa 2023 watu wanaohusishwa na Maduro walidaiwa kutumia kampuni bandia iliyopo katika eneo la Caribbean kuficha kuhusika kwao katika ununuzi haramu wa ndege hiyo ya Falcon 900EX kutoka kwa kampuni hiyo ya kusini mwa Florida. Baadaye Aprili mwaka 2023, ndege hiyo ilidaiwa kusafirishwa kinyume cha sheria kutoka Marekani hadi Venezuela kupitia visiwa vya Caribbean. Tarehe hiyo hiyo ndege hiyo iliwasili Caracas baada ya kupita Kingston huko St. Vincent, na kulingana na data kutoka katika tovuti ya Brickers 24 kwa mujibu wa BBC News. Haijabainika ni lini ndege hiyo iliwasili katika Jamhuri ya Dominica. Data ya njia ya ndege inayopatikana imeonyesha ilipaa siku ya Jumatatu kutoka katika uwanja wa ndege wa Lalbest karibu na Santo Domingo na kuwasili muda mfupi tu baadaye kwenye uwanja wa ndege wa Fort List nchini Florida. Tangu mwezi Mei mwaka wa 2023, ndege hiyo aina ya Dassault Falcon yenye nambari ya mkia T7ESPRT imekuwa ikisafiri mara kwa mara kuelekea na kutoka katika kambi ya jeshi nchini Venezuela na imetumiwa na manufaa ya Maduro na wawakilishi wake, ikiwa ni pamoja na kumsafirisha Maduro katika ziara zake nyingine. Mnamo Agosti mwaka wa 2019, aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump alitoa amri ya utendaji nambari 13884 ambayo inakataza Wamarekani kujihusisha katika miamala pamoja na watu ambao wamehusishwa moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja kwa niaba ya serikali ya Venezuela pamoja na kuwa na wanachama wa serikali ya Maduro. Acha ukamataji huu utumie ujumbe ulio wazi. Ndege iliyopatikana kwa njia haramu nchini Marekani kwa manufaa ya maafisa wa Venezuela haiwezi tu kupaa angani itakavyo, alisema katika idara ya biashara chini ya katibu wa udhibiti wa mauzo ya nje Matthew, kulingana na Wizara ya Sheria. Haijalishi ni ndege ya aina gani, iwe binafsi au ya kifahari au ya watu wenye uwezo, tutafanya kazi bila kuchoka na washirika wetu hapa na kote duniani watatambua na kurejesha ndege yoyote ambayo imesafirishwa kutoka Marekani kinyume cha sheria, aliongeza. Mwanasheria wa Marekani katika wilaya ya kusini mwa Florida amesema kwamba ukamataji huo uliwezekana kwa ushirikiano wa serikali ya Jamhuri ya Dominica ambayo Maduro alivunja uhusiano nayo baada ya kukataa tangazo la ushindi wake.
Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba wataalamu wa Umoja wa Mataifa wameelezea wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa utekelezaji wa hukumu ya kifo nchini Irani. Mwezi uliopita idadi ya walionyongwa nchini humo imefikia zaidi ya watu 400 wakiwemo wanawake 15. Kwa mujibu wa kundi la wataalamu huru 11 wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa, wanasema takribani watu 81 waliuawa nchini Irani mwezi Agosti pekee, idadi kubwa zaidi ya watu 45 waliripotiwa kunyongwa mwezi Julai. Wataalamu hao wanaoteuliwa na Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa lakini hawazungumzi kwa niaba ya umoja huo, wamesema kwamba wana wasiwasi wa ongezeko kubwa la watu kunyongwa nchini Irani. Kwa mujibu wa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu ikiwa ni pamoja na Amnesty International, wanasema Irani huwanyonga watu wengi zaidi kwa mwaka kuliko taifa jingine isipokuwa China. Aidha, wataalamu hao wa Umoja wa Mataifa ikiwa pamoja na wanahabari maalum ambao wanaripoti hali ya haki nchini Irani juu ya hukumu zisizo za kisheria pamoja na mauaji ya kiholela, walisema hukumu 41 kati ya hizo mwezi uliopita ni zamu za watu waliopatikana na hatia ya makosa ya dawa za kulevya, wakati hukumu ya kunyongwa ya makosa ya dawa za kulevya inakiuka sera za kimataifa. Wataalamu hao wamekosoa ongezeko kubwa katika hukumu ya kunyongwa kwa makosa ya dawa za kulevya nchini Irani tangu mwaka wa 2021, huku zaidi ya hukumu 400 zinazohusiana na dawa za kulevya zikitekelezwa mwaka jana pekee. Pia wamesema wamepokea ripoti zinazoonyesha kwamba majaribio ya hukumu ya kifo nchini Irani mara nyingi hayafikii dhamana ya mchakato ambao unastahili. Aidha, kundi la wataalamu ambao limetolea mfano kisa cha Reza Rais, mwandamanaji wa Kikurdi ambaye alinyongwa mnamo Agosti 6 kwa mauaji ya mwanachama wa jeshi la ulinzi wa mapinduzi la Kiislamu katika tukio ambalo lilikuwa wameweka kando ambalo linasomeka maneno yasemayo wanawake, maisha, uhuru. Wataalamu hao wameeleza wasiwasi kwamba watu wasio na hatia wanaweza kuwa wamenyongwa na wanapendekeza kusitishwa kwa hukumu hiyo ya kunyonga. Wataalamu hao wanaoteuliwa na Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa lakini hawazungumzi kwa niaba ya umoja huo, wamesema kwamba wana wasiwasi wa ongezeko kubwa la watu kunyongwa nchini Irani. Kwa mujibu wa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu ikiwa ni pamoja na Amnesty International, wanasema Irani huwanyonga watu wengi zaidi kwa mwaka kuliko taifa jingine isipokuwa China. Aidha, wataalamu hao wa Umoja wa Mataifa ikiwa pamoja na wanahabari maalum ambao wanaripoti hali ya haki nchini Irani juu ya hukumu zisizo za kisheria pamoja na mauaji ya kiholela, walisema hukumu 41 kati ya hizo mwezi uliopita ni zamu za watu waliopatikana na hatia ya makosa ya dawa za kulevya, wakati hukumu ya kunyongwa ya makosa ya dawa za kulevya inakiuka sera za kimataifa.